Na tukirudi kwa upande mwingine, Mama Asha Baraka ame step in pia kwenye Refresh, na tuliona sio mbaya kama tukamtafuta na kuweza kusikia her side of the story baada ya kupiga story na Alichoki pamoja na Muumini Mwinjuma na kuweza kuzungumza ya kuhusiana na Mama Asha Baraka. Of course this comes after msanii Diamond Platnumz kuamua kutoa msaada kwa familia 500 kwa kuwalipia kodi, especially kipindi hii cha corona ambapo maisha kidogo yako tight, sawa. Sasa Mama Asha Baraka alikuja na kuzungumza kwamba angependa Diamond Platnumz akimalizana na hizo familia 500 awageukie pia na wasanii wenzake. Na tulipiga story na Alichoki, lakini pia tukazungumza na Muumini Mwinjuma, that was last week, na kuweza kuzungumzia kuhusiana na ombi la Mama Asha Baraka kwa Diamond Platnumz. Wote walionekana kuponda alichokizungumza Mama Asha Baraka na kudai kwamba wasanii hawajafulia kama yeye anavyowa-address, na kwamba wako vizuri, wanajiweza, na kwenda mbali zaidi na kumshutumu kwamba yeye Mama Asha Baraka ndo hayuko vizuri, kafulia sasa hivi maisha yake hayako vizuri na yeye ndo anahitaji msaada. Na leo kwenye Refresh Mama Asha Baraka amezungumza kuhusiana na kauli hizo ambazo zimetoka kwa Muumini Mwinjuma pamoja na Alichoki juu ya walichosema.
Usizungumze tu kwa upande mmoja wa mziki. Unaponizungumzia mimi ujue kwamba unamzungumzia mimi ni nani, na uangalie mimi nimefanya nini. Unaona, nimetoa mchango wangu mimi upi na upi na upi kwa jamii. Mtafute kwanza Asha Baraka ni nani, alafu sasa uanze kuzungumza hizo pumba unazotaka kuzizungumza. Mimi ninapozungumza nazungumza kama kioo cha jamii, na nazungumza kwamba Asha Baraka, nikizungumza kwa upande wa wasanii, mimi nimepewa tunzo na Wizara ya Utamaduni kwamba ni mtu na mchango mkubwa kwenye sanaa. Kwa hiyo ninapozungumza simzungumzii mtu mmoja, simzungumzii msanii mmoja mmoja. Wewe kama una maisha yako mazuri, kuwa nayo maisha yako mazuri. Wewe kama una hela, kuwa na hela zako. Lakini wako wana wasanii tofauti tofauti, na wasanii wako tofauti tofauti, wengine ni underground wanaoanza. Na sikuongopee mtu, hakuna msanii ambaye hakuvutwa hapo alipofikia, hata kwa ukubwa wake na mapembe yake, kila mtu kasaidiwa. Na ndio pale napozidi kusema, unapotaka kusaidiwa usione aibu. Kama unakumbuka statement yangu nilisema kwamba mtu kama anaona aibu apite tu mlango wa nyuma, lakini hoja yangu iko pale pale. Wewe ukishakuwa mkubwa kama Diamond ameshakuwa mkubwa, wasaidie wengine, na uwasaidie wengine sio tu jamii peke yake, hata wasanii pia. Wako wasanii nao wanataka kukua, wanahitaji msaada. Wako wasanii pia wa mabendi wanahitaji msaada. Na hili swala la corona COVID-19 sio la hapa tu, lazima tuinuane, lazima tuisaidiane. Sasa kama wewe una hela, una mashamba, sijui una nini, una nini, au wewe hukufulia, wengine wamefulia, wewe kaa pembeni, waache huo mzigo ukija, wewe ulete tu ule mzigo, si tutajua namna gani wa kuwafikishia watu wenye uhitaji.
Alright, lakini ukiachana na hivyo, Mama Asha Baraka ameendelea kusisitiza kuhusiana na msaada wake ambao amewapatia Alichoki pamoja na Muumini Mwinjuma, kwamba amewasaidia tangu hana mtoto mpaka amefanikiwa kupata mtoto, maisha yake yameendelea, amekuwa akiwapambania katika muziki wao na kuwa behind mafanikio yao katika muziki, kutambulika, kuwapeleka nchi za nje, kuweza kupiga shows mbalimbali. Yani in short amewa raise to fame, sawa, na kuwa behind mafanikio yao kimuziki. Sasa inabidi waheshimu hilo, lakini pia waheshimu yule ambaye aliwatoa, yule ambaye aliwaona tangu hawana kitu mpaka sasa hivi wana majina makubwa, wanafahamika and stuff like that.
Asha Baraka ni mama, ni mama mwenye watoto, na watoto wangu wengine sasa hivi wanawapa wao interview. Nimewaanza nao mimi, sijawazaa hao watoto. Sijui umenielewa vizuri. Mpaka watoto wangu wamekuwa mababa. Nimeanza nao wao kwenye bendi na kuwatengeneza, nimewatengeneza mpaka wakawa na majina makubwa. Sehemu chungu mzima, nimetumia nguvu chungu mzima kuwapeleka nje ya nchi, kuwapeleka wapi, kuwatengeneza mtu, kumbrandi mtu. Kwa hiyo lazima urespect mtu ambaye yote amekuvuta mkono, respect, usimchezei chezei. Kama unataka kuweka shombo zako, unataka kupeleka shombo zako kwako, sio sahihi. Sio sahihi kabisa.
Heshima iwepo.
Heshima lazima iwepo, ijengeke kwa mtu yoyote.
Alafu wasisahau kama mimi ni mama. Kama unashindwa kuniheshimu mimi ambayo nimeanza kukumanage, sina mtoto mpaka nikawa na mtoto, watoto wangu nimewazaa wao nikiwa nao. Unaona? Sasa wewe ukianza kunitupia mimi mashombo, na mimi sijawataja majina, nimepofanya interview yangu, mimi nimezungumza kama mimi muono wangu ndani ya taasisi ya burudani kwa ujumla. Sasa wewe kama huhitaji, wewe una hela zako, sikuwa na hela zako. Lakini wako watu wana uhitaji katika kipindi hichi kigumu, na kumuomba, kumwambia Nasibu asaidie ni kwa sababu namuona anasaidia watu wengi, anafanya vitu vingi sana vikubwa. Kwa hiyo akileta ule mzigo, na bado mimi nasisitiza ule mzigo yeye kama amejiandaa aulete, na mimi nitamwambia, na kasema atanipa mzigo, mzigo nitaupata, najua nitaupigania, utakuja, nitawapelekea watu wenye uhitaji. Wasanii wako nchini, wasanii wanazidi hata 2000. Kuna wasanii mpaka wa mikoani, na kuna wasanii wako wananipigia simu bado, mama vipi? Diamond katukubalia kutusaidia, tuombee. Sasa wewe kama wewe huna njaa, tunapeleka misaada kwa watu wenye uhitaji. Wewe kama huhitaji, kaa kimya.
Bwana bwana bwana. Unavyoniambia anytime hapo unaweza kumpunga kwa mkononi mwako.
Mzigo ukija mzigo, we kaa kimya, kaa pembeni, mimi nitapeleka kwenye watu wenye uhitaji. Kwa sababu wasanii wako wengi. Wasanii sio wao wenyewe wawili. Hapa tu Dar es Salaam kuna wasanii kibao, kuna mikoani kwetu kuna wasanii kibao, hata kwetu Kigoma kuna wasanii kibao, Mwanza kuna wasanii kibao. Unaona, Morogoro, nchi kubwa sana, na sehemu zote kuna wasanii ambao hawafanyi kazi sasa hivi, shughuli zao zimesimama. Unaona? Sasa hata ikienda 2% au 1, unaona sio mbaya. Sasa kama wewe uhitaji ule msaada, kaa pembeni. Kwa nini uanze kujitamba, sijui kujifanya nini? Unajitamba, unangojea mimi niseme? Jitambe siku nyingine.
Tumewatoa kwenye listi. Hawatopata kitu.
Hawezi kupata kitu, wao wana pesa. Sasa na wao kama wana pesa watusaidie sasa, sisi tusiokuwa na pesa. Wao wanasema Asha Baraka, mimi nimefulia. Sawa, mimi nimefulia, sikatai, sina cash. Maanake kufulia sio lazima uwe na cash. Mimi sina cash. Lakini naweza kuwa na kitu kingine cha ziada, naweza kuwa na akili, naweza kuwa kitu kingine na akili kikawasogeza. Kama hakikumsogeza yeye, kitamsogeza mtu mwingine. Na uwezo sio pesa. Unaona, ndio maana hata mamilionea wale wanahesabiwa cash kidogo waliokuwa nayo, lakini anahesabiwa na vitu alivyokuwa navyo, vyote vile vinaitwa ndo anakuwa yule tajiri. Lakini mtu anaweza akakusaidia material tu, akakufikisha, akakupa mpango kwamba mimi nakutengenezea mpango ili wewe uwe nani, nakutengenezea mpango ili wewe ufanye show, nakutengenezea mpango wewe ni msanii underground, lakini ukifanya 1 2 3 na nikutengenezea hivi na kufanyia mpango wa studio na kufanyia nini na kufanyia nini, baadaye utakuja kuwa na kutengeneza wewe na kuweka mpaka kwenye media. Ni mpango. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo lazima kuwepo na heshima. Kama wewe uniheshimu, kuna watu wengine wananiheshimu. Na nyinyi pia refresh, naomba please, leo hiyo mwanzo na mwisho, msinipeleke kwenda kunioji kwa wasanii ambao walikaa kwangu ambao hawaniheshimu mimi na hawana adabu, kwa sababu mimi ni mama, alafu mimi ni mwanamke, lazima niheshimiwe. Walishaniimba sana huko, mimi nikakaa kimya, sikutaka kujibishana nao, niliamua mimi kukaa kimya. Kwa hiyo wao wa keep distance, wakae mbali na mimi. Unaona, wakae mbali na mimi, watengeneze maisha yao, utajiri wao, waniache mimi. Wako wasanii wa Twanga Pepeta pale wananiheshimu, na wako wasanii wengine walishatoka Twanga Pepeta wananiheshimu mimi. Hata mchango wangu kama mdogo tu, lakini mtu anathamini. Na wengi wao wananiita mimi mama. Mtu aniite Asha Baraka akanikata jina, wengi wananiita mama, mama. Kwa hiyo lazima ile heshima iwepo.
Lakini pia Mama Asha Baraka ameenda mbali zaidi na kudai kwamba yuko nyuma ya mafanikio ya wasanii wengi sana hapa. Sio tu Alichoki ambaye amepoteza hela nyingi kumsaidia, lakini pia kuna wasanii wengi ambao amewataja kama Dully Sykes, Diamondplatnumz, marehemu Steven Kanumba, Mr Nice na wengine wengi ambao amekuwa nyuma mafanikio yao na kuwasaidia kuweza kupiga hatua katika muziki wao. Lakini pia ametujuza exclusive kupitia Refresh kwamba anataka kuachana kabisa na masuala ya dance. Kwa hivyo from now onwards ukikutana na Mama Asha Baraka usizungumze naye kuhusiana na masuala ya dance. Anataka kuzungumza kuhusiana na masuala ya kijamii, kwa mfano kama Simba, masuala mbalimbali ya kuwasaidia watu kama hivyo alivyomuomba Diamond Platnumz aweze kuwasaidia wasanii na kuwa behind msaada huo and stuff like that. So ameamua kujikita zaidi sasa hivi kwenye masuala ya kijamii na sio muziki wa dance tena kama ilivyokuwa before.
Lazima waheshimu. Wasingepanda ndege bila Asha Baraka. Wasingepanda ndege bila Asha Baraka. Huyo unamtaja huyo sasa hivi nishampeleka kufanya show, alitakiwa ajiongeze mwenyewe. Nishampeleka Ufaransa, nishampeleka Uingereza, nishampeleka Uholanzi. Sasa unapokuwa na mwanamuziki umemtengeneza, umembrand, alafu kampeleka nje ya nchi, anatakiwa mwenyewe ajiongeze.
Nani wewe?
Huyo unamtaja utajua mwenyewe, atajua mwenyewe, anasikia.
Tajiri wa Mwanza wewe.
Sijui, atajua mwenyewe ambaye ameenda Ulaya. Kati ya hao wawili yupi ambaye ameenda Ulaya akapelekwa na Asha Baraka na yupi alibrandiwa sana? Wako waliobrandiwa sana wakaingia mpaka na mafarasi Diamond Jubilee.
Alichoki. Alichoki mzee wa farasi.
Sijui mwenyewe. Sasa nafikiri zile farasi zilikuwa zinaingia zile nini? Zilikuwa zinaokotwa zile, zilikuwa zinalipiwa hela. Farasi kutoka Kigamboni yule alikuwa analipiwa hela. Sasa wewe ukae tu unatukana tukana watu, watu ndio wamekutengenezea mpaka majina. Kwa heshima, mimi wasanii wengi tu watu wananiheshimu. Kikutana na kina Mr Nice wananiheshimu. Hajakaa kwangu na muda mrefu wananiheshimu, lakini ukiangalia Mr Nice nimsaidia mimi japo sio mimi nilioandaa mipango ile ya kufika mpaka Mr Nice Marekani. Dully Sykes nimemfanyia mipango mimi ya kwenda Europe. Mipango Uingereza, nani Uholanzi ameingia mipango, Marehemu Kanumba mipango. Hata Nasibu mipango nimemfanyia mwanzo. Kaweza kwenda nje kwa Babu Tale anajua. Kwa hiyo sasa wewe usiseme mimi nimesaidia nini, mimi nina mchango gani kwenye jamii? Mimi nina mchango mkubwa kwenye jamii.
Watu wache na mwezi mtukufu.
Waniache mimi na waniache kwanza. Mimi sasa hivi usije kunihoji mambo ya madansi dansi, mambo ya madansi dansi moji Luiza Mbutu ndio sio watu wangapepeta. Mimi sasa hivi kazi zangu nafanya zile za kijamii, njoo kwenye mambo mengine ya kijamii, mambo ya wanawake, unaona, ya wanawake kuinuana, mambo ya watoto, kuhakikisha kwamba watoto wa shule hawapati mimba za utotoni, mambo mengine ya ujasiriamali. Siwezi kufanya hicho hicho kitu cha mwaka mmoja cha bendi, ni kila siku niko kwenye bendi mpaka nakotaka kwenda kuingia kaburini. Usije hapa sasa hivi mambo ya bendi mpelekee Luiza Mbutu, mpelekee Kalala Junior. Ukija hapa na mambo ya bendi ya Twanga Pepeta nitakutimua. Hapa njoo na mambo ya kijamii, njoo na mambo ya kampeni. Chama cha Mapinduzi sijui kinaenda kwenye kampeni, una mipango gani ya kukisaidia? Njoo nacho hapa. Kwa sababu mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Njoo nikupe mipango. Sijui umenielewa vizuri. Njoo niambie sasa, wanawake tunataka kuinua, wanawake wasogee vipi? Tunataka kuinuana wanawake kwa wanawake, tuinuane, tusogee, tuhakikishe tunapata zile asilimia zetu na sisi 50 kwa 50, tuende sawa na wanaume. Ndio uje. Usije hapa na mipango ya bendi, ninakutimua, hutaamini kama ni mimi na hizo kamera zako. Wapelekee hao wao. Na wala usiniletee hao mambo tena, wewe wasanii hao. Hao wasanii wako hao wataja, usiwalete tena hapa. Na kumalizia tena, ukija kuzungumzia mambo ya wasanii na majina yao, nitakufukuza, nitakushikia na gongo, hutaamini. Na hiyo kamera yako itavunjika, kama ni Wasafi itavunjika, na najua mkurusio wa Wasafi hawezi kunifanya chochote, mimi ni mama yake na ananiita mama. Kwa hiyo nitakutimua tu. Kwa heri.
La mwisho kwa muumini ungependa kumwambia nini?
Sitaki mambo ya hayo majina, sitaki. Njoo na mambo ya kijamii. Njoo na mambo ya kijamii hapa. Njoo naambie mambo ya shule, watoto wamekosa madaftari, watoto kila siku hayo mambo ya wanamuziki tu. Na kufanana mambo ya wanamuziki. Sasa hivi na mimi na watoto wakubwa, peleka huko kwa Luiza Mbutu, peleka huko. Wasanii kwa wasanii wa kanini. Mimi sasa hizi nina taasisi kubwa ya michezo, Simba Sports Club. Njoo hapa na mambo ya Simba Sports Club. Mimi ni mwakilishi kule kwenye bodi ya Simba. Ina wanachama wangapi Simba? Zaidi ya milioni 15. Nazungumza mambo makubwa, mimi sizungumzi mambo ya wasanii wawili. Usirudi tena hapa. Njoo hapa na mambo ya Simba, mipango ya Simba tunapanga ili kuendelea kukamata kushinda ligi ya nchi hii na mambo ya michezo. Usiniletee mambo ya wasanii wako wawili.
Tenda ukachapa bakola.
Na kuchapa wewe na kuanzia wewe. Ndio pale utapojua kwamba Asha Baraka mkorofi. Usiniletee mambo ya wasanii hao.
Naomba nikushukuru mamangu.
Hata usinishukuru. Peleka, usiniletee mambo ya wasanii. Mimi sifi na Twanga Pepeta, Twanga Pepeta anayouliza mbutu sasa hivi. Usije nayo hapa. Wewe njoo na mambo ya kijamii, au njoo na mambo ya Simba Sports Club hapa. Ambao watu wameniamini, wanachama wa Simba wameniamini na wamenipa kura nyingi kwa ajili nilinde maslahi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ondoka hapa.
Leo umependeza sana lakini.
Toka huko. Mimi napendeza kila siku.